Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kusikiliza jumbe kadha wa kadha ambazo Roho wa Mungu ananipa ili niweze kuzifikisha kwa jamii husika, iwe ni wa Afrika, iwe ni wa watu wa Ulaya na mabara mengine yote. Mungu akubariki sana we ambaye unaendelea kufuatilia, na ikiwa kwa namna moja ama nyingine imekujenga, Mungu azidi kukusaidia ili yale ambayo unayapata uweze kuyatimiza ama kuyatekeleza. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, na kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 3, siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nazidi kuwaasa, nazidi kuwasisitizia ya kwamba endeleeni kuishi katika maisha ya toba na rehema, ili anapokuja mwana wa Adamu awakute wanaye aliyewachagua wamekwisha kuwa tayari kwa ajili ya unyakuo, kwa maana amenijuza atakapofika hakika atawatuma malaika wake akawakusanye katika pembe zote za dunia. Hivyo Bwana ana kawaida ya kumtanguliza mtu mbele kwanza, ili akaweze kubadili mioyo yao na akili zao na fahamu zao na mtazamo wao, ili wapate kumwelekea Mungu na kujiandaa hasa katika hizi siku za mwisho. Hivyo kabla sijapoteza muda, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni mengi katika machache ambayo Bwana ameendelea kusema na mimi kupitia kichwa cha somo la leo ambacho kimechukua ujumbe unaosema viongozi wa Afrika tafakarini neno hili kutoka kwa Bwana lisemalo nanyi juu ya kumtengea Bwana maeneo ya kujenga nyumba yake au mahali pa kupumzika. Hivyo moja kwa moja tazamia ujumbe huu ambao unawafikia viongozi wa nchi, iwe Afrika iwe nje ya Afrika. Lakini kwa nini Bwana ameni hasa nihimize zaidi Afrika? Ameniagiza na kunieleza kwamba ameona watu waliochukua jitihada kwa sehemu kubwa sana ya kujitakasa na kuingia katika toba wako katika maeneo ya Afrika, na akasema kwa kuwa wamejitakasa katika baadhi ya maeneo walipohimizwa, sio wote, lakini angalau katika Afrika inaridhisha kwa sehemu fulani, angalau watu wawili, watatu, wanne katika kila nchi za Afrika wanajitokeza kuhimiza toba, kuhimiza watu kujitakasa, na lengo la Mungu ni ili apate njia ama mlango wa kupitia siku ya kuja kwake. Maana ni nani ambaye anaweza akasikia mgeni anakuja nyumbani kwake asifanye maandalizi kama usafi, kusafisha maeneo ili kupisha mgeni anapokuja asikutane na uchafu ama kadhaa yoyote ambayo inampelekea hata asiweze kufika eneo husika analolihitaji. Hivyo moja kwa moja huu ni unabii kwamba Bwana atafikia katika lango la Afrika, na kama anafikia katika lango la Afrika, akanijuza ya kwamba niongee na viongozi wa kiserikali Afrika yote, maana nimepewa kuongea na wafalme wengi. Atakayejitokeza akatafakari neno hili litokao kwa Bwana lisemao nanyi juu ya maeneo ya ardhi ambayo mnapaswa mtengee ili ajengewe ama apate mahali pa kupumzikia, aidha ni katika ujio wake au katika wakati huu ambao tunamtazamia kuja, lakini hauwezi kujua kwamba Mungu ni roho, anaweza akaangalia ni nani aliyejitakasa akaingia ndani yake, akatenda kazi ndani yake. Na uthibitisho wote nitatoa kipindi kingine ambacho kinajuza ya kwamba Mungu ni roho na anatafuta ni mtu gani aliye safi ili aweze kuingia na kutekeleza kile alichosema kwamba anakuja. Kwa uthibitisho wa neno hili lililonijia kutoka kwa Bwana, akasema niseme nanyi sawasawa na ujumbe wa kichwa husika kinavyosema katika ili neno linalopatikana katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hebu tuone namna gani viongozi wa kiserikali wanahimizwa kutafakari neno hili kwamba lisemalo nanyi kutoka kwa Bwana, kwamba mmemtengea maeneo, mmetenga maeneo ambayo Mungu naye anapaswa kuabudiwa, Mungu anapaswa awekewe neno lake, Mungu anapaswa atengewe, ili wale watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu wawe na maeneo ama sehemu za kuweza kufanya ibada bila karaha, bila shida yoyote. Hivyo utaona katika hichi kitabu cha Isaya kwamba Bwana anasema kwa kuwa viongozi wamepewa dhamana, iwe ni rais, unakuta yeye ndo amepewa nchi inakuwa chini yake, serikali inakuwa mikononi mwake, wananchi wanakuwa mikononi mwake, ardhi inakuwa mikononi mwake. Ni sehemu ipi ambayo mmemtengea Bwana, ambao Mungu aabudiwe mahali pale? Utaona mazungumzo mengi akisema watengee maeneo wale ambao ni wawekezaji wa nchi za nje, watu ambao wako katika nchi wenye kipato cha kuandaa iwe kampuni yoyote au kuandaa shirika lolote, wanatengewa maeneo. Lakini je, mnapaswa mtafakari katika maeneo yote Mungu kuna mahali mmemtengea? Kwa uthibitisho wa hichi kitabu cha Isaya 66:1 inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Hii namna ya kusema mtanijengea nyumba ya namna gani, hii haiwahusu sana viongozi wa kiserikali au viongozi hao wanaotuongoza wa nchi. Hii inawahusu watumishi wa Mungu, tena wale ambao wamepata kibali mbele machoni pa Mungu kama Suleiman kujenga nyumba. Lakini wengine yamkini wanatamani au Mungu amezungumza nao kuwajengea nyumba au kumjengea Bwana Mungu nyumba, lakini hawana maeneo. Kwa hili Bwana anaposema mtanijengea nyumba ya namna gani, cha kwanza tunarudi kutathmini au kufikiria katika fikra zako. Huyo anayesema mtanijengea nyumba ya namna gani, hadhi yake ikoje? Hadhi yake inafananaje? Kwa kama anasema mtanijengea nyumba ya namna gani, tuone kwamba kama yeye ni mfalme wa wafalme na mfalme wa nchi anaweza akatengenezewa au akawa na eneo ambalo ni ikulu, mahali ambapo pana hadhi ya kumweka mfalme, pana hadhi ya mfalme wa nchi yoyote Afrika, hata nje ya Afrika anapoishi. Je, tutafakari na viongozi na hao waliopewa kazi ya kumjengea Bwana nyumba, yamkini kweli hawajapata maeneo, kwa maana bado viongozi hawajachukua nafasi na kufikiri kwamba na kutafakari katika akili zao na fikra zao kwamba je, hivi vitu vyote vilivyoko duniani sio mali yake? Ni wapi katika maeneo ambayo tumetenga tuseme kwamba hata Mungu Kwa kupitia wawakilishi wake wachungaji, mitume na manabii waliowekwa katika pembe zote za Afrika na nje ya Afrika. Mmetafakari nini katika maeneo mnayoyagawa au maeneo mnayoyatenga kuwekeza kibiashara kwa namna yoyote ile? Wapi mmefikiri kwa habari ya kumtengea Bwana eneo ambalo haitakuwa ni shida mtu kutaka huduma hii? Kama vile unakuta umetenga maeneo ya hospitali, watu wanahudumiwa. Nayo hii injili ni huduma, watu wanahudumiwa, watu wengine ni wagonjwa, watu wengine maadili ya kifamilia, maadili yameharibika, yamebomoka, yamevunjika. Kama pale pana huduma za kurejesha watu katika kuharibika kimaadili au kindoa au kimaisha, je, mmetenga maeneo yao watu ambao kuna wakati ikifikia maadili yameharibika? Kama hivi sasa mnakuwa mnasema wachungaji, tunaomba muweze kupaza sauti kwa kuwafundisha waumini wenu ni jinsi gani wanatakiwa waishi, ni namna gani wanatakiwa waenende. Kwa viongozi, ninyi ndio mnakuwa na mzigo ambao mzigo huo maanake wananchi wanakuwa chini yenu na ni jukumu lenu kuwatimizia mahitaji yote. Lakini pale wanadamu wanapokosa hofu ya Mungu, moja kwa moja hata amani katika nchi inatoweka. Na inapotoweka, watu wa kwanza kuwakimbilia ni watumishi wa Mungu. Lakini je, hao watumishi wa Mungu mnaowakimbilia, yapo maeneo ambayo mliyatenga ya Mungu ili mkitaka huduma ya kuwakimbilia, namna gani ya kuwaambia watu watumishi hawa, hebu ombeni, hebu iteni kusanyiko, iteni viongozi wa dini waweze kuhimiza vijana walioharibika, watoto walioharibika, kama ushoga, kama mambo ya ulawiti, kama mambo haya ya kujikuta watu wanatairi, mambo ya wanawake wanakeketwa, ili kama kanisa likichukua wajibu wake, kila jambo linakuwa katika hali ya uwiano sawa sawa. Lakini je, mmechukua majukumu, mmechukua hatua ya kuhakikisha mnatenga maeneo ili huduma ile iwafikie watu kwa urahisi? Leo watu wanajenga kanisa mahali ambapo ni hatarishi, mahali ambapo hapana utulivu, lakini watafanya nini? Hawana namna. Maana hata maeneo ya Mungu yanatakiwa yenye utulivu. Kama vile unavyoona mahali ambapo wametenga hoteli ambayo inasema ni hoteli yenye hadhi ya viongozi. Huwezi ukakutana na nyumba nyingine zimesonga, kelele, vurugu za kila namna. Wachungaji hawapati utulivu kwa sababu wanatafuta ni maeneo gani tuweze kujenga nyumba ya Bwana sawasawa na Mungu alivyotupa maagizo. Wanakosa, na hata wakiyapata fedha wanaoambiwa, unakuta mtu unamwambia mtumishi wa Mungu ameanza huduma, hajawahi kushika hata 300,000, hajawahi kushika hata 500,000. Unamwambia kiwanja milioni, unamwambia hata 500,000, ili hali hajawahi kushika hiyo fedha. Unajikuta unaweka ugumu wa kuanzisha kazi ya Mungu, na yanapotokea mambo ya watoto kuharibika, mmomonyoko wa maadili kuvunjika, mnaanza kuwakimbilia, na mnapowakimbilia wengine wamechelewa kufanya hayo kwa sababu hawana hata mahali pa kuhimiza, pa kuwahimizia watu waingie, wafike, ili waweze kuwafundisha sawasawa na vile Mungu anataka watu wabadilike. Wanapokuwa hawana maeneo hayo ya utulivu, kama tunaona ikulu iko mahali penye utulivu, lakini mahali pa nyumba ya Mungu kukutanikia pamekuwa changanyikeni. Na angalau hapo changanyikeni amepatikana angalau mwanadamu binafsi au mtu binafsi anayejua maana ya Mungu, anayejua maana ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu katika eneo, anafanya huduma pale, na huku bado kuna watu wanadiriki kuinuka juu yake na kumwambia unatupigia kelele.
Na hao ndio wa kwanza mnapopata shida kuwakimbilia, mnapopata matatizo kuwakimbilia. Ndipo Bwana akanambia, tafakarini, badilisheni namna mnavyofikiri na mnavyowaza, muhakikishe mnatenga maeneo, muhakikishe mnatenga ardhi ambayo inatosheleza kujenga nyumba ya Mungu yenye hadhi. Maana yeye ni mfalme. Kama yeye ni mfalme wa wafalme, maanake nyumba yake, hadhi yake ni zaidi ya nyumba ya ikulu, hata kama ni White House ya Marekani. Yaani ya Mungu iwe na kiwango, na lazima ardhi ipatikane ya utoshelevu. Angalia viongozi wa nchi, Mungu anazungumza na nyie, viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, mlivyojiwekeza, mmechukua maekari kwa maekari katika ardhi Mungu aliyeiweka kwa pumzi ya kinywa chake, kwa mikono yake, lakini leo hana hata sehemu ya kibanda, hana hata mahali. Na huku watu wakidirika kusema, Bwana akisema mtanijengea nyumba ya namna gani? Kwa hiyo hii sio kazi ya viongozi wa serikali. Ni wale watakaoamua kwamba kwa kuwa na mimi naenda kumwabudu Mungu, hebu nichangie katika ujenzi. Lakini aliyepewa kujenga nyumba ya Mungu ni watumishi wa Mungu, tena si wote. Kama Suleiman Daudi akaandaa kila kitu namna gani amjenge nyumba, Bwana akamwambia utanijengea, bali mwanao anayetoka katika viuno vyako Suleiman ndio atakayenijengea nyumba. Lakini anamjengea nyumba wapi? Katika anga. Kwa maana kila maeneo yameshikiliwa, kila maeneo, Mungu hana eneo lake. Na hapo anasema mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Kwa hiyo lazima mtafakari kwamba na mahali Mungu pa kupumzikia ni mahali gani. Kuna watu wanajiuliza au wataweza kujiuliza swali hili, Mungu anapumzika? Mungu ni mtu, soma maandiko, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na Mungu pia ni roho. Akitaka kufanya kazi ndani, akitaka kufanya kazi duniani kwa kuponya, anaingia ndani ya mtu. Anaponya ndani ya watumishi, anahubiri ndani ya watumishi, anawafungua watu kupitia watumishi. Kwa hiyo nikikwambia anapumzika, ina maana anapumzika akiwa ndani ya watumishi wa Mungu. Ndio maana anasema na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mahali ambapo mmenitengea ardhi ambao watumishi waliopewa dhamana na Mungu kujenga, wamjengee hata mahali pa kupumzika baada ya shughuli ya kuwahudumia washirika, watu wake, watoto wake. Ukiwa na we mmojawapo kiongozi wa nchi, na we unahudumiwa kupitia watumishi hao wa Mungu, ndani ya Mungu, ndani yao. Anapomaliza lazima apate mahali pa kupumzika. Tutaficha wapi nyuso zetu? Kwa maana yuaja na ujira mkononi kumlipa mtu sawa sawa. Kwa kuna viongozi wa nchi watalipwa sawa sawa na kwamba Mungu amewapa kuongoza nchi na ardhi ikiwa chini ya himaya yao, lakini wasiweze kutafakari kwamba ni namna gani tumetenga maeneo ya kuwekeza, iwe wageni, iwe mahospitali, iwe mashule, iwe maeneo ya kuandaa maeneo ya kilimo. Lakini Mungu hana mahali pa kupumzika. Mungu hana ardhi ya kujengewa nyumba yake yenye hadhi kushinda ikulu yoyote duniani. Tutafakari. Ndio maana kitabu hichi cha Isaya 62:2 inasemaje? Maana mkono wangu ndio uliyefanya hivi vyote. Anasema mkono wake ndio uliyetengeneza ardhi yote. Tafakari kiongozi yoyote unayenisikiliza wa kiserikali, na wengine kuna wa kidini ambao hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii wanasema Wachungaji matajiri 10 Tanzania ama nje au Afrika, unakuta wameorozeshwa kwenye YouTube. Yamkini nao wamejiwekeza maekari, maeneo kwa maeneo. Yote Bwana anasema yote ameyafanya, vyote ni vimetokea katika mikono yake. Na we mchungaji ambaye umejilimbikizia mali, viwanja, umejilimbikizia, umetoa sehemu gani? Mungu ana sehemu gani na ardhi ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda, ya Rwanda, ya Burundi, ya Zambia, ya South Africa, Somalia, Ethiopia na maeneo mengine yote? Mungu ana sehemu gani katika ardhi aliyoiweka kwa mikono yake? Ndio maana hapa anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, vitu vyote vikapata kutokea, ambavyo hata wewe ndio umesimamisha hekalu au umesimamisha nyumba, ikulu, vyote alivifanya, ndio maana vikatokea, na wewe ukaweka hekari, ukajilimbikizia mali, ardhi, ukajiwekea, lakini Mungu hana hata mali. Inaumiza. Tutaficha wapi nyuso zetu? Na mwana wa Adamu yuaja. Utaona mwendelezo wa somo hili kwamba mwana wa Adamu hana hata pa kulaza kichwa chake. Kila mahali mmetafuta tena maeneo mazuri, mnayatenga kwa ajili ya kuwekeza. Lakini msijue katika nchi yenu mngetenga mahali pazuri pa kuwekeza, pa kuweka nyumba ya kuabudia yenye hadhi ya Mungu ambao wachungaji wamepewa kuijenga. Hakika nchi hiyo itakuwa imebarikiwa kiasi gani? Ni nani ambaye atakuwa anafanya kazi au anazalisha chochote kwenye ardhi kisizaliwe? Ndio maana leo ni mapoza, ndio maana leo mashamba yamekauka, ndio maana mafuriko ni mengi, yanachukua nyumba za watu, yanaharibu miundombinu. Mungu hana sehemu katika ardhi, hana sehemu. Lakini vyote vilikuwako kwa yeye. Pasipo yeye hata hiyo White House usingeijenga, hata hiyo ikulu usingeijenga, hata hiyo ofisi ya waziri usingeijenga, hata hiyo maeneo yote msingekuwa nayo. Tafakarini njia zenu, tafakarini ni namna gani ambavyo mtabadilisha mtazamo na mawazo na kumtengea Bwana eneo ambalo litajenga nyumba yake katika Afrika. Na ni maombi yangu atakayesikia sauti yake atekeleza. Ninamuomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye alifanya vitu vyote vikawepo na ardhi, hakika siku ya kuja kwake iwe ni sehemu ambayo atakaopokelewa, iwe ni sehemu ambayo atatua aingie kwenye lango hilo, iwe la Kenya, iwe la Tanzania, iwe la Uganda. Ni maombi yangu Mungu atue eneo hilo kwa yule atakayesikia. Lakini asiyesikia wala kutenga, Mungu atatuacha. Mungu ataenda maeneo ambayo wanamheshimu, wanamjali, wanajua thamani yake, wanajua kwamba naye anatakiwa awe na maeneo ya kupumzikia, mahali pa kujenga nyumba ya Bwana, mahali ambapo huduma ya Mungu ya Injili ya Kristo Yesu inahubiriwa, sio mahali pachanganyikeni, vurugu, kelele, hamna matulivu, ni vurugu kila mahali. Watu wanashindwa hata kuconcentrate kusikia kile mtumishi wa Mungu anachokisema. Lakini je, nyumba zenu mmeziweka wapi? Mahali penye utulivu. Mmetenga maeneo ambayo mnajua hamwezi kujikuta mnapata bugdha yoyote, lakini nyumba za watumishi wa Mungu tena wa kweli. Yesu alipozaliwa wakati ule pia alikosa mahali pa kuhifadhiwa mke wake na mama Mariamu. Hapo nimekosea kidogo. Mamaye Yesu alikosa mahali Paraboshika. Alikosa mahali pa kuweza kumzaa mtoto Yesu, alikosa. Na sasa anakuja tena akose. Ina maana kama kulikuwa na mahekalu, lakini kulikuwa na mahoteli, kulikuwa na mahospitali, hakuna ambaye alikuwa amesema tuandae, ila zaidi ya kwenye hori la kulishia ng'ombe. Leo tena anataka aje afike kwenye mabanda. Manake mtumishi hana jinsi. Hamna aliyeona kwamba ni sapoti ya juu huduma. Nyumba za Mungu zinajengwa kwa mabati, makuti, na ndoa yako kaa. Ndiko aliko ambako kila mtu anapadharau na ni mtu wa kudharauliwa. Hata alivyozaliwa katika hori la ng'ombe, wakajua amezaliwa katika hori la ng'ombe. Ni nani aliyesadiki kwamba ni mwana wa Mungu? Kwa sababu tu amezaliwa. Lakini wengine wakizaliwa wamezaliwa Aga Khan, basi wanaona ndio mtoto, wanaona ndio mtu. Lakini nikuambie, pale unaposema kwamba Mungu ndio yupo, Mungu yuko huku kwenye nyumba zinazofanana na hori la ng'ombe, nyasi, vibanda. Na unakuta mwingine ameweka mpaka maeneo ya nyumba alizopanga, ameweka hapo nyumba. Maana nini? Hakuna maeneo, kote kumefungwa, kote kumeshikiliwa, kote kumewekezwa wanadamu, wanadamu, wanadamu. Lakini mkipata shida, maadili ya wananchi yakishaanza kuporomoka, mkaona na amani inaanza kutoweka kwenye nchi, mbio mnakimbilia viongozi wa nchi, viongozi wa dini. Tuombeeni, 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 onyeni, karipieni, kemea. Anakemea akiwa wapi? Mmemtengea maeneo ili afurahie hata huduma yake, ili afurahie kazi kama unavyofurahia umetengewa eneo la ofisi ya waziri. Mmemtengea maeneo ofisi ya rais, mmemtengea maeneo. Hana maeneo, hana sehemu. Na ndio maana akasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kuotekea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekapo asikie neno hili. Atamwangalia Mungu. Mtu anayetetemeka anaposikia neno hili akajitoa kwa ajili ya kutoa eneo. Watu wana maeneo, wamekosekana hata watu wa serikali. Basi mtu binafsi ambaye anajua na maeneo, jitokeze, toa maeneo ya kujenga nyumba ya Mungu. Katika kila mkoa itengwe maeneo, yatengwe maeneo, maana kila mkoa Mungu ameinua watumishi wake, viongozi wa dini amewainua, lakini hawana mahali pa kujenga nyumba yenye hadhi yake. Hata yule ambaye bado hajafikia wakati wa kujenga yenye hadhi yake, wale waumini wa shirika mmejumuika nini? Maana yake maandiko yanasema pandeni mlimani mkalete miti mkamjengee Bwana nyumba. Hata kama hamna miti ya kwenda kukata, panda mfukoni mwako, toa simenti. Panda mfukoni mwako, toa nani? Toa matofali, toa bati, toa vigae, toa iwe marumaru, toa ndio kuingia. Tumjengee Bwana nyumba. Na tuzidi kuona asemavyo Mungu juu yenu watumishi wa kiserikali. Kwa uthibitisho mwingine huu wa kimaandiko, Mathayo 8:20. Mathayo 8 mstari wa 20. Napaza sauti, nataka kusimama mahali palipobomoka, ili Mungu akija akute watu wake wametekeleza, na Mungu ana mahali. Anapo mahali maadili yamebomoka, lazima tuhakikishe tumetenga maeneo ambayo tutasimama kwa ajili ya kukemea, kwa ajili ya kufundisha, ili kila mmoja akae amenyooka katika mstari, ajue maadili ya Kiafrika yanaendaje, ajue Mungu anataka nini, ajue Mungu anataka wanawake wavae vipi, ajue Mungu anataka tuenende vipi ili tupate kula mazao ya ardhi yetu, tupate kuvipata neema hii. Mathayo, kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Mathayo 8 mstari wa 20 nasemaje? Yesu akawaambia, mbweha wana pango. Na hapa Mungu anawaambia Yesu Kristo anawaambia mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwana wa Adamu hana pa kulaza, hana pa kulaza kichwa chake. Hata hapo anapolaza sio pa kwake, amepanga. Hata akiishiwa anakimbia kama digidigi, hana pa kulaza kichwa chake. Maanake nimetoka kusema hapa nyuma, Mungu anafanya kazi. Roho wa Mungu anakaa ndani ya watu. Watumishi wa Mungu wanapokuwa wamemaliza shughuli za kuhudumia watu, kama unavyohudumia, kama unavyokuwa mhudumu wa serikali, kama unavyokuwa mhudumu wa hoteli, kama unavyokuwa mhudumu daktari, polisi, mwanajeshi, unavyohudumia watu raia, ndivyo na watumishi wa Mungu wanavyohudumia. Na Mungu ndo anakuwa ndani yao. Anapopumzika na kulaza kichwa, ni Mungu amepumzika ndani yao. Hapa tunarudi kuona Yesu akaambia mbweha wana pango. Manake mambweha wana pango, viongozi wa nchi wana ikulu, waziri ana ofisi, makamu ana ofisi, wenyekiti wa tarafa, vitongoji, mabalozi wa nchi mbalimbali, wa nchi mbalimbali za Afrika, hata wanaotumwa kuwa mabalozi katika maeneo mengine wana ofisi. Lakini hapa anasema na ndege wa angani wana viota, ambapo wakimaliza shughuli zao za kila siku wanaenda kupumzika. Lakini mwana wa Adamu, Bwana wetu Yesu Kristo, hana mahali pa kulaza kichwa. Hana mahali pa kupumzika. Tembeeni mikoani, angalieni watumishi wa Mungu wanalaza wapi vichwa wanaomwakilisha Mungu duniani. Inasikitisha. Watu wana nyumba kila mahali wamewekeza, kila mahali wametengeneza nyumba za kupanga. Hata wanapofika watumishi wa Mungu hana hata uwezo wa kupanga kulingana na ile fedha iliyowekwa. Analala kwenye pango kama vile ndege, analala kwenye kiota kama vile ndege, analala kwenye mapango kama vile mbweha. Maana nini? Hana mahali, haijatengwa eneo, halijatengwa eneo la Mungu wetu na Baba yetu kupitia watu wake kuweka angalau kichwa chake. Inasikitika, inasikitisha, inahuzunisha, inakatisha tamaa, inavunja moyo. Lakini tutafakari, hata wewe uliye na ardhi, hata wewe uliye na ardhi, hata uliye na maeneo ya nyumba umewekeza kila mahali, Mungu ana sehemu gani katika nyumba ulizojenga? Mungu ana sehemu gani katika viwanja unavyomiliki? Mungu ana sehemu gani? Mungu ana sehemu gani? Mungu ana sehemu gani? Mungu ana mahali pake. Viongozi wa serikali ambao mna sehemu nyingi mlizowekwa, ardhi mnaichukua, mnawekeza kwa ajili ya kazi za binafsi, za biashara za Mungu ana sehemu gani? Hili litafakariwe sana usiku na mchana. Ndio maana Mungu anakasirika, analeta mvua ambazo zinaharibu, zinaleta maporomoko, zinaharibu miundo mbinu. Hana maeneo, hana faida na ardhi, hana faida na nchi, hana sehemu na nyumba ambazo aliwapa akili na fedha na elimu, mkazijenga, mkaishi. Mnakimbilia nyumba zenye mapambo, lakini nyumba yake imeharibika. Nyumba yake ni mabati, nyumba yake ni makuti, nyumba yake hana. Ndio maana Matendo ya Mitume 7 mstari wa 49-50 inasema, oh Yesu, inasema Mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni mahali pa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana? Ni nyumba gani tutakaomjengea, asema Bwana? Wachungaji, mitume, hii ndio kazi yenu, wajibu wenu. Tumepewa maeneo, hayajatengwa maeneo. Hii ndio kazi ambayo Bwana ametupa. Tuijenge nyumba yenye hadhi yake, yenye kiwango chake. Tafakari, mbingu za mbingu hazitoshi. Mbingu hatuoni mwisho wa mbingu, lakini wengine watadiriki kusema tumejenga. Lakini je, kama umejenga inamtosheleza kwa ukubwa alionao? Mungu ni mtu mkubwa sana. Yesu ni mtu mkubwa sana. Viwango vyake alivyonavyo, hata viti mlivyomwekea na mapambo mlioweka katika nyumba za ibada, sio mapambo ambayo umeweka nyumbani kwako. Hata mahali wanapopumzikia wachungaji, vitanda havina hadhi ulionayo wewe unayenisikiliza. Inaumiza sana, inaumiza sana, inaumiza sana. Tutaficha wapi nyuso zetu atakapokuja mwana wa Adamu akakosa hata kibanda? Na ndipo alipokuja pia kina Petro akamwambia Bwana, ukiona vyema tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Je, Mungu ni wa kuishi kwenye banda? Manake watu wana nyumba, watu viongozi wengine wa dini, nyumba walizojenga zina hadhi kuliko nyumba ya Mungu aliyojenga. Ni kama banda. Mungu hana mahali pake. Inaniumiza sana, inanichosha sana, na Roho wa Mungu anaugua sana ndani yangu, kwa maana hana mahali pa kuweka jina lake, hana mahali pa kuweka kichwa chake. Na ndipo akasema kwenye Matendo ya Mitume 7 mstari wa 50, au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mikono yangu iliyofanya haya yote. Ni wapi ambapo Mungu atastarehe? Ni wapi ambapo Mungu atatukuzwa? Jina lake litatukuzwa mahali ambapo amepachagua kuweka jina lake. Amechagua Afrika. Afrika jitokezeni. Amechagua anapokuja afikie Afrika. Na kama amechagua kufikia Afrika, Afrika na waamsha wa Afrika, na waamsha viongozi, iwe wa serikali, iwe wanadamu binafsi, iwe mtu binafsi. Amka, uliye na sehemu, uliye na nyumba, mahali ambapo watumishi wamewekwa kwenye nchi yako, tafuta maeneo waweke watumishi. Umemweka Mungu. Maana maandiko yanasema, nalikuja kwenu ni uchi, lakini msinivike. Nalikuja nina kiu, lakini msininyweshe. Nalikuja sina mavazi, lakini msinivike. Nalikuja sina mahali pa kuishi, wala msinihifadhi. Na ndipo mtakaposema, ulikuja lini Bwana ili tusikuhifadhi? Manake Mungu akasema, mnapowatendea miongoni mwa ndugu hao, miongoni mwa wadogo hao, watumishi hao, mitume wa kweli, manabii wa kweli, unaposhuhudiwa ni mtu wa Mungu kweli, mmemtendea Mungu. Lakini mnapokuwa mjawatendea, mjamtendea Mungu. Na ndipo atakapokuja atawatuma malaika wake kuwakusanya, na watakapokusanywa Mungu atabagua kondoo na mbuzi, na mbuzi ataweka mkono wa kushoto, kwa maana hawakumtengea Mungu maeneo, hakumtengea Mungu nyumba ya kuishi, hawakuwapa watumishi wake kama waamini wamempa yeye, watawekwa mkono wa kushoto, na wale kondoo watakaotenga maeneo watawekwa katika mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, na hawa ndio watakaourithi Uzima wa milele. Nahitimisha somo hili lililochukua kichwa kinachowahoji watumishi hao wa serikali na wa kidini kuwa Mungu ana sehemu gani katika ardhi ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda ama Afrika Mashariki ama nchi za nje, ili ajengewe nyumba yake yenye hadhi kwa uthibitisho wa kitabu cha Nyakati wa Pili 6:18. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Kwamba yamkini tukimjengea tukamtengea maeneo, je, yamkini atakaa na wanadamu duniani? Naweza nikakwambia ndio atakaa nao. Maana ukisoma Ufunuo 21 utapata neno linasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafanya maskani pamoja nao, atawafuta kila machozi. Hakutakuwa na kilio wala maombolezo, kulingana na hali halisi ya mafuriko, mvua kukosekana, magonjwa. Akifanya maskani na nchi itakaoamua, viongozi watakaoamua kutoa ardhi, hakutakuwa na maombolezo ya magonjwa ya tauni ambayo ni COVID, magonjwa yanaibuka Ebola na ugonjwa mengine yote ambayo bado hajatokea, bado yatakuwa hayamo. Ndio maana anasema, lakini Mungu je, yamkini atakaa na wanadamu duniani? Tazama mbingu za mbingu za mbingu za mbingu hazitoshi, sembuse nyumba hii mlioijenga. Manake mbingu za mbingu hazitoshi. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wa dini, sembuse nyumba hii, sembuse kama kuna maeneo serikali imetoa katika nchi nyingine, yamkini sijui. Mungu anasema sembuse nyumba hiyo, manake sembuse ardhi mliompa, manake ni ndogo, haitoshelezi ujenzi wa nyumba yake. Rabushika. Na eneo hilo lililotengwa la kujenga nyumba ya Bwana, kila kabila linapaswa kwenda hapo, maana ni mahali ambapo Mungu anakuwa amechagua kupeleka jina lake. Maanake unapotenga ikawa ni eneo kubwa la kumtosheleza Mungu, la kuweza kuwekeza na kuweka kile ambacho kinatazamiwa kwa wanadamu kipatikane. Wanapopoteza maadili, wanavyoharibika, wanaenda kurudishwa katika mstari. Anasema kila kabila atakapokuwa amepachagua watu wataenda hapo. Kwa jitokeze, mtu yoyote anayetoa ardhi, anayetoa eneo, anaotoa nyumba ya watumishi katika mikoa yote nchini, katika kila nchi, hapo Mungu atakuwa amepachagua na anakuwa ameweka jina lake. Na anapokuwa ametokeza mtu kuhakikisha anafanya kitu kama hichi, au kiongozi yoyote, mara moja watumishi wa Mungu na mimi nikiwemo, tunachukua hatua ya kuomba watu tupande mlimani tukalete miti tumjengee Mungu nyumba, ili anapokuja hakute mahali. Na mahali hapo ukishapachagua, watu wa kila kabila watakuja kwenye hiyo nchi, watu wa kila jamaa watafika mahali hapo. Jitokezeni mtakaoamua kusimama mahali ambapo palikuwa pamebomoka katika maadili, ili tunapojenga nyumba ya Mungu, watu wanapokuja wajengwe kwa neno la Mungu lenye kweli, ili warudi kwenye mstari, na nchi hiyo itabarikiwa sana, na taifa hilo na viongozi wao watakaofanya haya watabarikiwa sana. Hakutakuwa na laana katika ardhi yao wala kuzaa mapooza. Maana Kumbukumbu la Torati 12:5 inasema mahali ambapo Mungu amechagua palikalishe jina lake ndipo makao yake. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo na muende huko. Yoyote atakayekuwa ameamua Na watu wakaelekeza nyuso zao kwenda hapo, wakafunguliwa, wakaponywa. Hakika aliyehusika kutoa eneo hilo na watu wakafunguliwa shida zao na matatizo yao, baraka nyingi. Huu ni unabii na utabiri ambao ninautoa kwako. Utakaofanya kitu kama hicho, baraka za Mungu zimiminike kwenye nyumba yako, familia yako. Anapofunguliwa mtu mmoja, baraka ije kwako. Anapopata maeneo mtumishi wa Mungu ya kupumzika kichwa chake, anapohudumu kwenye kazi, baraka za Ibrahimu, Isaka na za Yakobo ziambatane na wewe. Ila hasipopatikana, hakika laana itaila dunia. Hatutakuwa na baraka mjini wala vijijini. Tutasumbuka na ukame, tutasumbuka na matetemeko, tutasumbuka na vimbunga, tutasumbuka na mafuriko. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, ayaambia serikali, viongozi, amkeni sasa. Hii ni fursa itokao katika kiti cha enzi na katika maelekezo ambao Mungu ameyatoa kupitia kinywa cha mtumishi wake.